Janet, najua kuwa nimechelewa kwa kiasi kikubwa sana, lakini sijafanya makusudi, nilikuwa niko busy na kazi.
Kwa nini umeamua kunikata mudi yangu siku ya leo?
Naelewa umuhimu wa siku yako ya leo kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, na hata mimi nilikuwa natamani sana niwahi, lakini nimechelewa kwa sababu kuna kazi nilikabidhiwa na nisingeweza kuikataa.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kupata mashaka juu ya penzi letu,
Unamaanisha nini?
kwa sababu hujawahi kujali hisia zangu kabisa.
Mbona mimi kila siku najitahidi kukujali kwa kila hatua? Okay, tuacha. Najua unaongea hivyo kutokana na hasira, lakini kiukweli siwezi kumkera kwa makusudi msichana mzuri kama wewe, kwa sababu nakupenda sana Rosie. I'm sorry. I'm sorry Janet.
Rosie,
Sijamaanisha hivyo kama ulivyofikiria wewe mpenzi.
sitaki kuwa karibu yako. Naomba niache mwenyewe.
Janet.
Peter,
Mbona sikuelewi? Kwa nini unalia? Kwa nini nakupigia simu zangu hupokei? Nilikuwa tu nataka nijue kuhusu siku yako ya leo.
siku gani hiyo?
Ina maana umesahau leo ni happy birthday yako? Na nitaka nijue tunaenda kusherehekea wapi.
Hebu acha unafiki Rosie. Ukasherehekea na nani?
Janet, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Huu sio wakati wa kuendelea kuficha mahusiano yenu Rosie. Nishajua kila kitu kuhusu nyinyi. Rosie, nilikujali kama ndugu yangu, lakini mama wangu nilipo kwa kutembea na mpenzi wangu, sio?
Rosie, mbona sikuelewi? Ina maana hizo pombe zako ndio umelewa kiasi kwamba unaniongea maneno ambayo hayaeleweki?
Aliyekwambia kuwa nimelewa ni nani? Kila ninachokizungumza na kimaanisha.
Sikiza nikwambie Janet.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Kusanya na nguo zako utoke.
Unajua sikuelewi.
Rosie, naomba utoke kabla sijapasua hii chupa. Toka! Peter, hivi unajua kuwa leo ndo siku yangu ya kwanza kukuvulia nguo?
Ya, najua.
Nina hofu sana.
Unahofia kitu gani mpenzi?
Yaani nina hofu kuwa ukinitumia ndo itakuwa sababu ya kuniacha.
Wapi?
Umeniambia kwamba una hofu. Kwa hiyo naondoka, utakapokuwa tayari utaniambia, tutafanya.
Alokuambia kuwa mimi sihitaji nani?
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa unautaka.
Ndio nautaka.
Anaweka shingo hivi. Una shingo nzuri sana.
Nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo linaendelea ambalo silijui baina yako wewe na Janet. Nahitaji kulijua kipi kinaendelea baina yenu,
Umejuaje kama mimi na Janet hatuko sawa?
kwa sababu nimeenda kwake kanifukuza kwa tuma, mimi natembea na wewe.
Kutembea na wewe?
Ndio binafsi, kiukweli nimeumia sana kumwona rafiki yangu ana amani kivile. Nimemkuta anakunywa pombe kali sana.
Unajua Janet haniamini. Na hilo ndo tatizo lake la kila siku. Kuna muda naweza nikawa niko busy na kazi, ila yeye akahisi muda huo namchiti. Sijui ni kwa nini.
Kipindi upo bize na kazi, ulishawahi kumtafuta kwenye simu?
Hapana.
Hilo ndo tatizo. Unajua siku zote mwanamke akimwona mwanamume wake yupo bize sana, yeye amtafute, huwa anakuwa na wivu, anahisi tu siku zote anachitiwa. Lakini ukiwa unamtafuta mara kwa mara, naamini atakuwa anakupenda, kukuthamini na kukujali. Hebu jaribu fanya hivi afu uone.
Basi kama ni hivyo, nilikuwa na feli pakubwa sana.
Ndiyo, inabidi umtafute kwa sasa.
Hello?
Hey, habari yako Janet?
Safi, niambie.
Salama tu, uko wapi?
Nyumbani?
Nilikuwa nahitaji tuonane.
Hapana.
Ni muhimu sana kiukweli.
Uwe na cha muhimu cha kuzungumza. Tunakutana wapi?
Maziwa City.
Okay. I'm coming. Mbona sikuelewi? Nimefika hapa muda mrefu lakini huzungumzi chochote.
Nilikuwa najiuliza hivi Mwenyezi Mungu ametumia muda kiasi gani kipindi anakuumba? Maana ni mzuri sana unajua.
Nisingependa endelee kuongelea maneno kama haya. Hivyo naomba uniambie ulichoniitia.
Baba yangu anasema nimeshakuwa mtu mzima sasa na anahitaji kuniona nikiwa katika mahusiano. Nilitamani kukataa, lakini Taswira ya sura yako ilinijia na nikajikuta nakosa nguvu kabisa ya kukataa. Unajua ni kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu nakupenda. Ukinipatia nafasi na kuahidi nitakuja kukupenda, kukujali na kukuheshimu pia. Tafadhali naomba unipatie dhamana ya moyo wako habibi.
John, unazidi kuongelea maneno kama hayo na huku unajua kabisa kuwa mimi nipo kwenye mahusiano.
Mimi sio mjinga Janet. Mimi sio mjinga kabisa. Naelewa kwamba Peter sio mwanaume sahihi kwako.
Unataka kumaanisha nini?
Namaanisha Peter anakusaliti na Rose.
John, uko serious? Ulimpatia kila kitu kwenye mwili wangu ukiamini kuwa hatakuja kunisaliti, lakini amekuja kunipa maumivu makali kiasi hiki.
Babe,
Wala huko ruksa kuingia ndani kwangu nani?
unaniulizaje swali kama hilo mpenzi wangu?
Hebu jiheshimu wewe.
Sawa, naomba nisamehe. Nisamehe kwa kila jambo baya ambalo nimewahi kukufanyia. Lakini Janet, nimekuja hapa ili tuweze kurekebisha tofauti zetu. Na hii yote kwa sababu nakupenda.
Baada ya kunichiti kwa muda mrefu na Rose, eti leo ndio unaniomba msamaha. Baba, kama unafikiria mimi ni yule falo uliozoea kumtoa machozi, basi umefeli. Maana hutayaona machozi yangu tena.
Binafsi sijawahi kukusaliti hata siku moja. Kwa hiyo naomba usinihukumu kwa sababu siku zile eti nimekosea kutaja jina lako nikataja jina la Rose.
Usiku wa tarehe 8 mwezi uliopita tulikuwa tumelala. Usiku ulitoka, unaweza kuniambia ulienda wapi?
Babe,
Wala huko ruksa kuingia ndani kwangu nani?
unaniulizaje swali kama hilo mpenzi wangu?
Mpenzi, hebu jiheshimu wewe.
Okay. Naomba nisamehe. Nisamehe kwa kila jambo baya ambalo nimewahi kukufanyia. Lakini Janet, nimekuja hapa ili tuweze kurekebisha tofauti zetu. Na hii yote kwa sababu nakupenda.
Baada ya kunichiti kwa muda mrefu na Rose, eti leo ndio unaniomba msamaha.
Binafsi sijawahi kukusaliti hata siku moja. Kwa hiyo naomba usinihukumu Kwa sababu siku zile eti nimekosea kutaja jina lako nikataja jina la Rosie.
Usiku wa tarehe 8 mwezi uliopita tulikuwa tumelala. Usiku ulitoka, unaweza kuniambia ulienda wapi?
Halo.
Habari.
Salama.
Samahani, sijui unamfahamu mwenye namba hii.
Ya, ndio namfahamu.
Basi nilikuwa naomba kama unaweza uje kumfuata hapa, maana amezimia, ameelewa.
Amelewa?
Na amezimia kwao, hatujui anapoishi kwao. Kama unaweza kuja kumfuata hapa Chilaba.
Chiraba ndo iko wapi?
Iko Mabibo. Ukifika hapo unaweza kunicheki afu nitakuelekeza zaidi.
Ah, asante dada, na asante kwa wema wako pia.
Haya, poa.
Janet, nafikiri hapo utakuwa ushajua siku zile nilienda wapi.
Toka nyumbani kwangu. Toka. Toka.
Hey, Rosie. Mimi ni shemeji yako, hebu acha upuuzi. Haya, nahitaji tukutane sasa hivi. Njoo maeneo ya kijani huko. Haya. Sawa, sawa, sawa.
Nafikiria kila kitu kimeenda sawa.
Kila kitu ingeenda sawa, hata mwenyewe binafsi ningefurahi.
Usitaki kuniambia. Ina maana mambo hayajakuwa kama vile nilivyokuwa nafikiria.
Kiukweli Janet, leo nimegundua kuwa ana roho mbaya sana. Yaani huwezi amini, amenifukuza kwake kama mbwa.
Yaani siamini. Janet huyu namjua mimi.
Ya.
Yaani kiukweli Janet ananiboa hata mimi na wivu wake.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa.
Na kadri ninavyozidi kufikiria ndivyo ninavyozidi kushangaa.
Kesho nitaenda kuongea naye, sawa?
Sawa, maana kiukweli siwezi kuishi bila ukaribu wake. Janet, wewe unaniambia ukinitumbua kiume.
Sasa unakasirika?
Umenikera bwana.
Bwana, usikasirike.
Hebu niache bwana, umenikera. Kwaona umenuna? Mimi nawe nani ambaye ana haki ya kununa?
Sio mimi nakutumbua unasema unaumia mpaka unaninunia kweli?
Basi bwana, nilikuwa nakuzingua. Haya, nitumbue.
Sitaki. Kwa hiyo unasema umenuna kumbe hujanuna.
Basi nilikuwa nakuzingua mpenzi.
Sasa kwa nini zingue?
Wewe hutaki kuzinguliwa?
Sitaki.
Mbona sehemu nyingine unataka kuzinguliwa?
Kama zipi?
Sema nikwambie kitu Janet.
Niambie.
Unajua wewe ni mzuri sana.
Asante.
Kuna wakati ukiwaga mbali na mimi nachanganyikiwa kabisa. Nikiwa kazini muda wote nakuwaza.
Asante. Mimi mwenyewe kiukweli nakupenda sana. Na sipo lazi kukupoteza. Nipo lazi nitakuja yaani kufunza penzi langu.
Kweli hadijakopa. Ati hadijakopa.
Jamani, kwa mimi unanifananisha na Bibi Jacob?
Usikasirike. Nibembeleze kidogo basi.
Unanipenda?
Leo nahitaji kwa mara ya kwanza nilale kifuani kwako huku ukiwa unanibembeleza.
Jiachie. Mimi ni wako baby.
Na lili.
Yeah. Kiukweli kabisa sipo tayari kukupoteza.
Hatari.
Kama ni thamani mfano wako.
Nimekumisimisi sana, uje unikisikisi bana. Nimekumisimisi sana, uje unikisikisi bana. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete. I love you boy. Oh, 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 my love.
Umefuata nini kwangu?
Naona kabisa bado haujaacha kiburi chako. Rose, nilipokuambia tuachane haikumaanisha kwamba sikupendi, bali nilihitaji ujifunze kutokana na makosa ambayo ulikuwa umeyafanya.
Ulipoona hilo jambo wala hukutaka kunisikiliza, bali ulinipiga tena bila hata huruma na kunitusi juu. Na nilipojaribu kuomba msamaha hukutaka kunisikiliza. Alafu eti nao unakuja tuzungumze.
Naelewa nilichokifanya, lakini haikuwa rahisi kurudisha moyo nyuma. Unajua, unapompenda mtu kwa dhati ni rahisi sana kukerekwa na vitu vidogo vidogo, lakini haimaanishi kwamba nilikuwa sikupendi.
Unaweza kuniambia nini maana ya upendo?
Ni kujali na kuthamini.
Oh, kumbe unalijua hilo. Si kwa nini ulinifanyia vile? Yaani kadri ninavyozidi kukuona, nazidi kukueni, nazidi kuumia. Hivi unakumbuka kile kipigo chako ulichonipiga kimesababisha ujauzito wangu kutoka?
Kumbe ulikuwa ni mjamzito.
Sihitaji kuongea mengi, naomba toka.
Rose, tafadhali, hebu naomba tuzungumze kwanza.
Sitakuwa na cha ziada, naomba ondoka, nitakuitia mwizi sasa hivi. Toka!
Leo nimewahi kutoka kazini, nikasema nipitie kwako ili mradi unipe mrejesho kuhusu Janet.
Kiukweli bado sijaenda, ila ngoja nijiandae ili niende.
Sawa, basi tutaenda wote.
Hapana, unajua tukiongozana wote afu nikiwa naongea naye pale, ataona itakuwa haileti tafsiri nzuri, ataona kama kukuabia vile.
Sawa, mimi nakuomba utoe hofu, tutaenda wote, lakini mimi nitakaa nje.
Hapo sawa, twende, lakini ngoja nibadilishe hizi nguo basi, mimi nijiandae kwanza.
Lakini naona kama ningetoka ili ujiandae, sio?
Sawa, hapo utakuwa umefanya vizuri shema.
Ingia. Sikuwahi kufikiria kuwa una kichwa kigumu kiasi hiko.
Mbona umeanza kunitusi?
Nilikwambiaje kuhusu kuja nyumbani kwangu?
Usifanye hivyo bwana, naomba tuongee.
Una kipi cha kuzungumza na mimi?
Nahitaji tuzungumze kuhusu Peter.
Oh, bwanako. Nakusikiliza, zungumza.
Sijawahi kutegemea hili jambo kama utalipeleka kiuserious kiasi hiki. Alafu unajua ushaanza kunichosha.
Na mara nyingi siku zote ndio inavyokuaga mtu akiambiwa ukweli.
Ukweli gani uliozungumza wewe chizi wewe? Umesahau ulichokifanya au unahisi mimi nina roho kama ya kwako? Mkaka wa watu wanateseka huko kwa ajili ya wivu wako wa kipumbavu. Na kuja kukuelekeza mimi sitoki naye, lakini eti unanielezea mambo yako ya kipuuzi. Labda nikwambie tu, hata kama nilishawahi kumpenda, ilikuwa kipindi kile, lakini sio kwa sasa. Pale tu ulipoamua kunizunguruka, mimi nikafuta kila kitu kuhusu Peter.
Ingia. Sikuwahi kufikiria kuwa una kichwa kigumu kiasi hiko.
Mbona umeanza kunitusi?
Nilikwambiaje kuhusu kuja nyumbani kwangu?
Usifanye hivyo bwana, naomba tuongee.
Una kipi cha kuzungumza na mimi?
Nahitaji tuzungumze kuhusu Peter.
Oh, bwanako. Nakusikiliza, zungumza.
Sijawahi kutegemea hili jambo kama utalipeleka kiuserious kiasi hiki. Alafu unajua ushaanza kunichosha.
Na mara nyingi siku zote ndio inavyokuaga mtu akiambiwa ukweli.
Ukweli gani unaozungumza wewe chizi wewe? Umesahau ulichokifanya au unahisi mimi nina roho kama ya kwako? Mkaka wa watu wanateseka huko kwa ajili ya wivu wako wa kipumbavu. Nakuja kukuelekeza mimi sitoki naye, lakini eti unanielezea mambo yako ya kipuuzi. Labda nikwambie tu, hata kama nilishawahi kumpenda, ilikuwa kipindi kile, lakini sio kwa sasa. Pale tu ulipoamua kunizunguruka, mimi nikafuta kila kitu kuhusu Peter.
Njia nzima Rose nakuuliza. Nakuuliza Janet amesema kitu gani lakini unashindwa kunijibu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Jibu lake la kukwaza, ndio maana nashindwa kukwambia, ila naomba unisamehe, maana mimi pengine ndo chanzo cha haya yote.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Nisingekuwa karibu ya maisha yenu, haya yote yasingetokea. Najiona mwenye makosa kwa kweli.
Naomba usijisikie vibaya. Maana mimi ndiyo nilokosea. Maana kuna siku nikiwa na Janet, baada ya kutaja jina la Janet nikataja jina la Rose. Na hapo ndipo kwenye chimbuko la hili tatizo. Rose, unanipenda?
Kiukweli mkaka nimempenda.
Umempenda?
Akili yangu nimehisi kama imevurugwa hivi. Kaka ni mzuri kiukweli, naomba ukanichukue namba. Basi fanya hivyo, nakuaminia shoga yangu.
Usijali. Kaka mambo.
Poa.
Naitwa Jana.
Naitwa Peter.
Kaka wewe ni handsome sana. Nimekupenda.
Asante. Chukua namba yangu tutaongea vizuri zaidi.
Asante. Nitakucheki basi baadaye.
Ah, sawa.
Shoga yangu namba nishachukua.
Umepiga kama bingo.
Mie tena. Hey, mimi ndo Janet.
Hatari. Mimi ndo nakupendea hapo yani.
Rose, unanipenda?
Oh, John, mambo?
Poa, habari?
Salama. Unaweza kuja kwangu sasa hivi?
Sawa, haina shida.
Okay, njoo nakusubiri.
Haya, sawa.
Sawa. Nani?
John.
Ingia. Asante kwa kufika kwa wakati.
Usijali. Niambie.
Safi. John, uliniambia unanipenda sio?
Yeah.
Basi mimi leo nahitaji nikupe ofa. Ulale na mimi usiku mzima.
Janet, uko serious?
John, kila kitu kimeshaharibika, naomba utoke.
Siwezi kuondoka na kukubali kukuacha katika hali kama hii, Janet. Uliponikataa mara ya kwanza, nilikuwa tayari nimeshaanza kufikiria kukata tamaa. Lakini kwa hili ambalo limeliona sasa hivi, kamwe siwezi kukubali kukuacha.
Kwa sababu umeshaharibu mahusiano yangu rasmi, sio?
Hapana. Ila nimeweza kushuhudia upumbavu wa Peter. Ameingia, ametukuta tunakisiana. Ameacha kutetea penzi lake, amesusa na kuondoka kama mtoto wa kike. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hebu jaribu kuwa na mwanaume mwenye msimamo kama mimi.
Hisia zimekata.
Janet, nataka unitazame machoni mwangu na uniambie kwamba haunipendi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Hello?
Hey, Rosie.
Nabe.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Niko poa, lakini kuna kitu cha msingi sana nilikuwa nahitaji tuzungumze leo.
Sawa. Uko wapi?
Kwa hiyo niko nyumbani, lakini nahitaji nije kwako tuzungumze.
Aya, karibu, mimi nakusubiria.
Haya, sawa.
Aya.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours
Ina maana ulikuwa unataka kuondoka bila kuniaga?
Nikuage ili iweje?
Mbona nijibu hivyo mpenzi?
Wewe nani mpenzi wako?
John, ina maana nia yako ilikuwa ni kunichezea na kunizalilisha, sio?
Kama ulikuwa haujui, nimefanya haya yote kwa sababu ya kisasi.
Kisasi?
Ndiyo. Unajua Rose alikuwaga mpenzi wangu, lakini hapa katikati tulipishana kidogo kauli. Baadaye nikajaribu sana kutaka kumrudisha, lakini ilishindikana. Na baada ya kufanya uchunguzi nikagundua kuna mwanaume mwingine anatoka naye, ambaye mwanaume huyo ni mpenzi wako wewe. Kwa nilitamani kumpatia ladha ambayo yeye kanipatia, maumivu ambayo yeye amenipatia. Ndio maana nikakutafuta wewe ili mradi niweze kutembea na wewe.
Asante. Asante kwa kunifanya mjinga. Naomba utoke.
Rosie, umependeza sana.
Asante, hata nawe umependeza sana.
Nimekuja hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Rosie, wewe ni msichana mwenye moyo wa kipekee sana. Mara zote umekuwa ukinijali pamoja na kunithamini bila kujali nipo katika nyakati ngumu kiasi gani. Asante sana. Asante kwa kunijali Rosie.
Lakini pamoja na yote, lakini bado mimi ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako.
Wewe ndio chanzo cha kuweka ubaya wote wa Janet. Nafurahi sana kwa sababu kwa sasa niko huru. Kama tungekuwa katika bustani, basi tabasamu lako lingeweza kuwaita vipepeo. Una tabasamu zuri sana.
Usiseme hivyo bwana.
Rosie, nataka nikupe fursa ya kuutawala moyo wangu utakavyo. Nakupenda. I love you so much. Rosie, umependeza sana.
Asante, hata nawe umependeza sana.
Nimekuja hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Rosie, wewe ni msichana mwenye moyo wa kipekee sana. Mara zote umekuwa ukinijali pamoja na kunithamini bila kujali nipo katika nyakati ngumu kiasi gani. Asante sana. Asante kwa kunijali Rosie.
Lakini pamoja na yote, lakini bado mimi ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako.
Wewe ndio chanzo cha kuweka ubaya wote wa Janet. Nafurahi sana kwa sababu kwa sasa niko huru. Kama tungekuwa katika bustani, basi tabasamu lako lingeweza kuwaita vipepeo. Una tabasamu zuri sana.
Usiseme hivyo bwana.
Rosie, nataka nikupe fursa ya kuutawala moyo wangu utakavyo. Nakupenda. I love you so much. Karibu sana.
Asante. Wow. Chumba kizuri. Alafu kinanukia vizuri.
Usijali, kawaida. Kawaida sana kwangu. Ni lazima nizingatie usafi kwa sababu usafi ndio msingi wa maisha.
Mwanaume kama wewe kukaa chumba kizuri kama hiki. Yaani umejua kukipangilia. Hakika wewe. Yaani sijui hata nikwambie.
Unajua wazi. Nikwambie kitu. Yaani kiukweli nakupenda na sifikiri kukuacha kabisa.
Kweli.
Na hata humu ndani huwezi amini, sijawahi kuingiza mwanamke yoyote. Wewe ndio wa kwanza.
Hakika wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Naahidi kukupenda, kukujali na kukuheshimu pia.
Kweli.
Peter, I'm so sorry
I'm so sorry for what.
kwa kumtaja mwanaume mwingine aliyekuwa tupo katika tendo na wewe.
Hivyo nahisi mwanamke akitaja jina la mwanaume mwingine kwenye kitanda huwa anajisikia vibaya kiasi gani?
Najua ndio maana nikatanguliza naomba nisamehe. Nisamehe tafadhali.
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ulitaja jina la John, ukaniomba radhi, nikakusamehe. Umerudia tena. Hii inaonyesha ni wazi hujakubali kumove on.
Hapana, usiseme hivyo. Peter, kiukweli wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Ukisema hivyo huwaga najisikia vibaya. Tafadhali usiniambie hivyo.
Maneno yako yanazungumza kwamba unanipenda, lakini vitendo vyako vinadhihirisha kuwa unipendi.
Peter, tazama moyo wangu jamani. Sasa moyo wangu jinsi ambavyo unavyokupenda. Usinifanye ukapata maumivu. Kumbuka wewe ni kama dereva ambaye umeshika msukani katika maisha yangu. Ambao ukiweza kuachia, afikiri mimi nitaendaje? Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda.
Moyo wako unakataa hilo, na ndio maana tukiwa katikati ya tendo unadiriki kutaja jina la mwanaume mwingine. Naomba uende nyumbani kwako ukafikirie kwa umakini, kisha ujue kwamba umekubali kumove on ama unahitaji kuendelea na John.
Usiseme hivyo. Hapana. Mimi nimeshamuona tayari.
Kiukweli Rose, hata mwenyewe nakupenda sana na unalijua hilo, lakini niko tayari kuendelea na mwanamke ambaye yupo tayari kuwa na mimi. Kama ungekuwa unipendi Rose, usingekubali kuingia na mimi kwenye mahusiano. Unakubali kuingia na mimi, kumbe haukuwa tayari kumove on. Mwisho wa siku unataka nijione kwamba nina upungufu wa nguvu za kiume. Hivi unafikiri katika saikolojia yangu mimi hadi sasa hivi nafikiria kitu gani? Unafaa na mimi unataja jina la mwanaume mwingine? Are you serious?
Naomba nisamehe tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nakuomba. Kuomba.
Rose, nimeshakusamehe, hebu nielewe basi. Nimekusamehe na ndio maana nimekupa fursa ya kwenda nyumbani kufikiria kipi usichokielewa.
Najua nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nimetumia nguvu kubwa sana kukutafuta mpaka nimeelekezwa hapa. Alafu nakuja unanikwepa, unakuwa unamaanisha nini?
Sikiza nikwambie. Yaani nakupa dakika hizi mbili tu uongee kile ambacho unakitaka kuniambia.
Sawa. Mimi sijaja kugombana. Rose, ninachokihitaji mimi ni kukurudisha wewe katika himaya yangu. Unajua ukaribu wako wewe na Peter kipindi kile ulikuwa ni wa karibu sana, yaani mpaka ulipitiliza viwango. Rose, mwanaume yoyote yule ambaye angeweza kuona ile situation lazima angefikiria vile ambavyo mimi nimeweza kufikiria.
Sikiza nikwambie. Usimuingize huyo Peter. Wewe ndio source nzima ya hili tatizo.
Peter yeye ndiye aliyesababisha mimi nianze kufikiria ujinga kuhusu wewe. Kwa nini nisimuingize katika hilo?
Wewe si ndio ulikuwa unanipiga? Mateso yote yale ulikuwa unanipa yale, alafu unasema eti Peter.
Najilaumu kwa kila kitendo ambacho nimefanya kwa kutumia huu mkono, especially kwako. Lakini hakuna mwanadamu ambaye amekamilika katika kila section.
Hivi unajua maana ya kupenda wewe? Unajua kumthamini mtu na kumjali?
Rose, mimi naweza, kwa nini nisiweze? Mbona niliweza kwako? Nimejifunza kutokana na makosa, sitorudia tena. Rose, kiukweli ukishindwa kunisamehe, mimi sintokuwa na maana tena ya kuendelea kuishi.
Wewe kufa tu, muda ule ukuzika.
Samahani kwa kuchelewesha.
Usijali.
Unaweza kunipatia hiyo?
Sigara?
Ndio.
Hapana, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ndio maana nataka nipatie kusudi nitoke. Nalijua hilo kuwa ni hatari kwa afya yako. Naomba nipatie.
Vipi hapo, umefurahi?
Nimefurahi. Yaani unajua kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako na bado unavuta. Unapata faida gani?
Sigara inachangamsha kidogo. Inachangamsha, na ndio maana mara nyingi nikiwa siko sawa napenda kuvuta sigara. Na hata hapa nilikaa muda mrefu, kwa nikasema niwashe ili mradi nijichangamshe kidogo.
Basi hongera. Ila usirudie tena sawa?
Usijali. Uniambia unahitaji tuzungumze. Sasa sijui tunazungumzia hapa ama twende hotelini.
Hata hapo mbona pazuri tu tunaweza kuzungumza.
Da, sawa.
Unajua toka siku ya kwanza nakuona, kiukweli nilitokewa kuvutiwa sana na wewe. Yaani kifupi tu nakupenda.
Unajua sijafikiria kama umenitia hapa kuniambia maneno ya kipumbavu kiasi hicho. Hivi wewe una akili kweli? Unaanzaje kumtongoza mwanaume?
Samahani, lakini naomba usinifikirie vibaya. Sina maana mbaya.
Kumbe ndo mwoga. Kumbe ndo mwoga kiasi hicho.
Nilikuwa nimeona umeanza kukasirika ndio maana nikaanza kuogopa.
Sijakasirika. Sawa.
Umenikubalia?
Mara kama ni mapenzi, mapenzi matamu paka nahisi uchungu.
Unajua mzuri sana.
Kama ni mahaba huba napewa mpaka la kwenye uvungu.
Asante.
Unakujaje kwa mtu bila taarifa?
Utaenda kuniuliza hivyo? Kwanza tuachane na wewe. Unajua kwa kilichotokea, nimekaa chini nimefikiria. Huenda kweli hukudhamiria kutaja jina la Rose badala ya Janet. Labda mdomo wako umeteleza. Kwa hiyo nimeona kuendeleza bifu, kuchukia, sio jambo zuri. Nimeamua tu nikusamehe tuendelee kama zamani. Kwa kuwa huru. Nimekusamehe. Nahitaji tuwe pamoja tena.
Sawa, Janet. Ni wazo zuri, lakini ubaya wazo hilo umelitoa kipindi ambacho wakati hauruhusu tena.
Kiaje?
Labda tu nikwambie nimeamua kumove on. Kwa sasa hivi sitoweza kuendelea na wewe tena kwenye mahusiano.
Wewe unafuata nini?
John, naomba si unawaza tena yale mambo yetu yaliyopita. Mimi kilichonileta hapa nina shida moja, naomba nikaribishe hapa nikae.
Hebu nisikilize. Mimi na wewe hatuna chochote cha kuzungumza. Naomba utembee.
John, huwezi amini. Leo nimepata uhakika rasmi kuwa Rose na Peter ni wapenzi.
Janet, una uhakika na unachokizungumza?
John, nina uhakika 100%.
Hivi malaya amekanichukuliaje? Unajua mimi nilihisi tu. Yaani nilihisi tangu mwanzo kipindi nawaona wanashikana shikana bila sababu za msingi.
John, nahitaji msaada wako tafadhali. Yaani sipo radhi kuona kabisa wakiwa kwenye mahusiano.
Ili tuweze kuwaachanisha wale, lazima tuweze kuwagombanisha.
Nuru yangu imefifia bila mapenzi yako. Tafadhali sikiliza kilio cha moyo. Nataka kurudi nyumbani kwa
Janet, mbona unakuwa sasa mkarimu kiasi hiko?
Nabe. Kivipi?
Imefika muda hapa lakini hata soda sioni.
Kwa kweli mimi friji langu limeharibika. Kwa hiyo siweki vinywaji kabisa. Labda nikuchukulie dukani.
Haina shida. Sasa kuna plani nataka uifanye. Nadhani unakumbuka tulichokizungumza mara ya mwisho. Sasa nahitaji upite mule ambapo mimi nitakuelekeza. Usije ukakosea, maana utakuwa umetufelisha wote. Nahitaji uchukue simu yako na umpigie Peter
Ndio.
na umuigizie kama uko katika matatizo makubwa. Sawa? Uhakikishe anakuamini na umwite muda huo huo aweze kufika hapa kwako. Kipindi uko njiani anakuja, ujiandae, ujiweke kimitego mitego, kuanzia kimuonekano, sawa, mpaka kifikra pia.
Ndio.
Atakapogonga tu mlango, chukua simu itegeshe pale. Nadhani pale simu ina uwezo wa kurekodi kitanda kizima hiki. Alafu atakapoingia tu ndani, sawa, hakikisha unamlaghai.
Ndio.
Tumia wanamke wako kumlaghai mpaka ufanye naye mapenzi.
Ina maana nijirekodi.
Ndio.
Kujirekodi tena halafu.
Ulisema uko serious na uko tayari kufanya chochote. Mbona sasa unaanza kubwela? Yaani kuna kipi ambacho mimi kipi ambacho sijawahi kukiona? Yaani unaongea kama vile kuna kipi cha ajabu. Mtu wenyewe ulikuwa mtu wa kawaida tu.
John, sasa ndio unaongea nini?
Sasa unajirekodi afu unanipatia mimi hiyo video. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Hakikisha unaifanya mapema hiyo issue.
Sijali.
Yaani fanya mapema wasije wakakaa mpaka wakagandana kule sasa. Wakajikuta tayari wameshaoana kumbe hamna chochote.
Sawa, sijali, niko tayari.
Sawa. Yeah.
Kosi, kinywaji ndio unahitaji tena? Mbona unahitaji kuondoka?
Mimi ngoja niondoke kwa sababu nikikaa hapa wewe mwenyewe unajua umekaa kichakula chakula alafu mambo yanaweza kuwa mengi.
Naomba uondoke.
Bye.
Halo.
Hello, mambo?
Fresh, niambie.
Poa. Uko wapi?
Hebu sema shida yako samahani.
Kuna shida hapa nyumbani, naomba uje mara moja.
Unasemaje?
Nina shida hapa nyumbani, naomba uje mara moja. Kuna shida imetokea.
Shida gani iliyotokea?
Njoo ione, yaani nina shida.
Janet, huenda cha msingi nikija huko.
Njoo.
Ah, sawa, sawa. Hebu subiri naongea na simu. Ah, nakuja sasa hivi. Janet.
Abe.
Yes.
Karibu.
Asante, si mnaambia na matatizo, mbona?
Kuwa na amani, sina tatizo lolote, niko sawa.
Hebu niachie. Sasa kama uko sawa, kwa nini uliniambia nije hapa kwako?
Nimekumisi tu, hivyo nilikuwa nikwambia kwamba nina tatizo je nyumbani. Maana kama ningekuita kwa kawaida usingekuja. Ndio maana nimekwambia kwamba nina shida, ila kweli nimekumisi. Nataka kwenda. Nishakwambia wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu, na sipo tayari kupoteza hata siku moja.
Unaanzaje kunimisi wakati wewe ndio umevunja kila kitu? Au umeshasahau upuuzi uliofanya? Kipindi kile nilikuwa najitahidi kufanya kila kitu ili tuweze kuwa karibu mimi na wewe, lakini ukaona ufanye vitu ambavyo wewe mwenyewe umeamua kuvifanya. Alafu sasa hivi unasema umenimisi. Unaanzaje kunimisi?
Sikia nikwambie, mkono akiwenyewe mtoto hutakiwi kuukata, unatakiwa kuusafisha na mambo mengine kuendelea. Alafu mtu hujifunza kutokana na makosa. Nishajifunza. Nakumisi baby yangu.
Lakini wewe sio mkono. Wewe sio mkono. Kwa hiyo usitaki kutoa mfano ambao hauna uasilia kabisa. Jiheshimu basi.
Sio hivyo bwana bibi. Mwanzo nishakwambia nimekumisi, sipo sio kuelewa.
Unajua siku nyingine utashinda kusaidiwa ukipata tatizo. Nakusaidia huko basi. Sasa.
Rose, habari yako? Kiukweli nimekuja kwa sababu nimekumiss sana leo.
Mimi mbona wewe king'ang'a sana John?
Hivi Rose, ni kosa gani kubwa ambalo limelifanya mimi mpaka unanifanyia haya yote?
Sijui yani hata nikuanzie wapi au nikwambie vipi, ila kiukweli yani mwanamke siku zote anapigwa na kipande cha kanga, sio ngumi. Hivi mtoto mzuri kama mimi kweli ukarusha ngumi yako kwangu?
Nilishaomba msamaha, nilishakuomba unisamehe zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Kwa nini hautaki kurudisha moyo wako nyuma? Hivi Rose, mimi ambaye nilikupiga kwa sababu ya kuonyesha upendo wangu ni mkubwa kiasi gani kwako, na yule ambaye yuko tayari kukuchiti, nani ambaye ni mwanaume wa kweli kwa upande wako?
Sijakuelewa una maana gani?
Naelewa mpaka sasa hivi kwamba wewe unatoka na Peter. Sasa nataka wewe uniambie, huyu ndo mwanaume ambaye wa ndoto zako na wa maisha yako, na uko tayari kuishi naye maisha yako yote, si ndio? Hiyo video imerekodiwa juzi.
Peter, hivi kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Au kitu gani ambacho ukahitaji kwangu mimi nikashindwa kukupatia? Kwa nini unanifanyia vitu kama vile? Yaani kila nikikaa nikatafakari, yaani sielewi, yaani narudia picha mara mbili mara mbili. Ni wewe kweli wa kunifanyia hivi? Ndio mimi ambaye nilikuwa nakupambania urudiane na Janet lakini ikashindikana. Lakini leo hii ukaona unitumie mimi alafu urudi tena kule, si ndio? Nimeona video yako live mkiwa mnafanya mapenzi na Janet.
Sijaelewa. Unasema umeiona video yangu mimi na Janet?
Unakataa. Tena ni juzi tu umefanya hiko kitendo. Unanikatalia, si ndio? Yaani wewe ni mwanaume ni mchafu sana. Yaani sijawahi kutegemea katika maisha yangu. Yaani kiukweli nilikuwa nakuthamini sana na kukujali na kukupenda. Lakini kwa nini umenifanyia hivi?
Unajua ni ngumu sana kunielewa nikikuelezea situation nzima ilivyotokea. Lakini kiukweli ile siku Janet alinicheki, aliniambia kwamba ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi niende kwake, lakini nilivyoenda kwake nikamkuta akiwa yupo katika hali ambayo ya kunitega. Rosie, my wife.
Oh babe, nilijua tu utakuja. Karibu.
Hivyo mwanamke, ni kitu gani umekifanya?
Mbona sikuelewi? Karibu.
Ulikuwa na sababu gani ya msingi ya kwenda kumuonyesha video Rosie?
Video?
Siku zile umeniita kwako, ukanishawishi tufanye kile kitu ambacho wewe ulitaka tukifanye. Kumbe ulikuwa unanirekodi. Yaani uko tayari kuutoa utu wako kwa sababu ya upumbavu? Are you serious?
Baby, sijafanya hivyo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nifanye hivyo lakini?
Afu nitakutia mikofi unajua. Kitu gani ambacho ukifahamu?
Baby, naomba utulize kwanza hasira nikwambie ukweli.
Mimi mpenzi wako mpaka unaniita hivyo?
Unajua mimi nawe tumetoka mbali sana. Wewe ni mwanaume wangu wa kwanza kwenye maisha yangu kukupenda. Hivyo sipo tayari kuona mtu yeyote yule anaingilia mapenzi yetu. Na ndio maana nimefanya hivyo. Naomba nisamehe.
Kwa kuwa unanipenda, uko tayari kutoa utu wangu mimi kwa ajili ya kunirudisha kwenye maisha yako. Unahisi hiyo ndio mbinu nzuri ya kunirudisha mimi na wewe? Hebu kuna wakati basi jaribu kukumbuka hata mema nilokufanyia. Hivi tukio unaliona ni dogo kiasi hichi? Haya, hiyo video ikivuja, unafikiri mimi na wewe tunakuwa katika nafasi gani? Umelifikiria hilo?
Baby, naomba nisamehe, usinifikirie vibaya. Kiukweli nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe.
Hebu nisikilize vizuri wewe. Usijifanye una hisia sana na mimi. Kama kweli ungekuwa unanipenda, usingefanya kitu cha kipumbavu kiasi hicho. Hii iwe mwanzo na mwisho kuyasogelea maisha yangu. Trust me, ukirudia kufanya upuuzi kama huo, utajua vizuri Peter ni nani.
Peter. Peter. Mimi nimemkosea nini Mungu lakini? Peter, mimi nimfanyie nini jamani? Kila mbinu naofanya inafeli.
Kabisa nikushukuru kwa kuweza kuja kunisikiliza. Unajua na mengi sana ya kuzungumza na wewe, ila nilikuwa tunakosa nafasi. Unajua Rose, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Ni mwanamke fulani hivi ambaye mwanaume yoyote yule mwenye akili zake timamu ikitokea amekutazama lazima atatamani kuwa na wewe. Lakini sio swala tu la muonekano. Wewe ni mtu fulani hivi ambaye ni smart, intelligent, unayejitambua. Na kitu hiko kiukweli kimenivutia sana kutamani kuwa na wewe katika mahusiano. Nimevumilia kiukweli kwa muda mrefu sana, lakini nikaona hapana, ngoja nikuite tu niweze kukwambia.
Unajua mwanaume siku zote, siku ya kwanza akimpata mwanamke huwaga anakuwa ana maneno mazuri ya kumlainisha mwanamke, lakini baada ya hapo anakuwa yeye ndio sababu ya maumivu.
Hivi Rose, just imagine, ni mtu wa aina gani ambaye hatotamani kuonewa wivu? Sawa? Yaani ile hali umerudi nyumbani, sawa, unaulizwa umetoka wapi, unaonyeshwa wazi kabisa kwamba una thamani kwa huyo mtu. Nani ambaye hapendi? Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mimi nitaliweza tena kwa 100%.
Kweli?
Yes.
Basi sawa, ila sitaki mje kuniumiza. Ni hivyo tu,
Hivi naanzaje kukuumiza mtoto mzuri kama wewe? Yaani naanza wapi kupata hizo fikra za kufanya ujinga kama huo?
si ndio mnavyosemaga hivyo hivyo.
No. Sio kwangu. Hautakuja kujutia, sawa?
Ingia.
Mbona unalia?
Unajua mpango wako wa kijinga ulionipa ndio umesababisha mimi napoteza kila kitu kwenye maisha yangu.
Mbona sikuelewi mpango wa kijinga upi?
John, Peter kaja hapa. Kaniambia hanitaki hata kuniona. Na katika maisha yake nisahau kila kitu kuhusu sisi kwa sababu ya mpango uliofanya. Nilikataa mimi kwa sababu niliyajua haya.
Alafu Janet, muda mwingine huwaga nahisi kama vile wewe ni mtoto mdogo hivi. Kwa hilo swala ndo linakuliza wewe. Amekasirika kwa sababu mpango tulioupanga umeshaanza kufanikiwa. Ile video ambayo ulinipatia nimeenda kumuonyesha Rose. Sawa? Kwa hiyo mpaka yeye amekuja akiwa amekasirika, inamaanisha kwamba wameshagombana. Kwa hiyo hatua ya kwanza imefanikiwa. Kwa sababu wameachana, ni rahisi wewe kuingia tena kwa sababu kizingiti tayari kimetoka. Sasa unalia nini?
John, sidhani kwa sababu kaja hapa amefula hasira mpaka nimeogopa kumtazama. John, ungemuona wewe. Mimi kiukweli nimejisikia vibaya kwa nilichokifanya.
Mara ngapi bwana wanaume huwa wanakasirika alafu baadaye wanakuja wanakaa sawa? Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Sasa mimi nimekuja kukuchukua ili twende tukaenjoy ushindi wetu, tukapate 1 2 3 tufurahi. Sawa?
Tutoke tena, akitukuta je?
Sasa anatukutaje wakati sisi tumeenda? Maana katika baa zote ambazo zipo yeye aje ambao tumeenda sisi, inawezekana vipi? Hebu acha uoga bwana.
Mimi nahofia kwamba akitukuta anaweza kaniacha moja kwa moja.
Siwezi kuliacha hilo swala litokee. Sawa?
No.
I'm sure.
Habari mwanafamilia wa Bongowood, jina langu naitwa Franco Mazua. Niko hapa mbele kwa lengo la kueleza vitu vichache. Najua wengi mnapenda Kupata kazi tofauti tofauti. Kuna wakati mnapenda tushirikiane na wasanii tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Sasa ili tuliwezeshe hilo swala la kufanya kazi za kimataifa, basi inabidi mfanye kitu kimoja. Kila mnapoona tangazo, jitahidini msiskipu. Tazameni kidogo angalau hata dakika moja. Alafu baada hapo ndo mna uwezo wa kuskipu, kwa sababu sisi fedha tunapata kupitia yale matangazo. Kwa hiyo mtakapotazama yale matangazo kwa muda mfupi, na hata sisi fedha tutakazozipata zitakuwa ni ndogo, na tukipata fedha ndogo tutashindwa kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kweli mnatupenda, jitahidini mtazame matangazo yale kwa muda mrefu ili mpate kazi bora zaidi. Maana tunatamani kila siku mnavyoona kazi zetu ziwe zina utofauti na ziwe zinatumia bajeti kubwa zaidi, kwa sababu vizuri vinahitaji bajeti kubwa. Kwa hiyo ukiwa wewe kama mwanafamilia wa Bongowood, naomba usiwe na tabia ya kuskip matangazo mpaka itakapotimia dakika moja. Ni hicho tu. Asanteni, usisahau kusubscribe.
Hello, jina langu ni Sekela, ni msanii wa Bongo. Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Kwa sababu nilikuwa niko busy, simu ilikuwa iko mbali na mimi.
Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata burudani kadha wa kadha na kuelimika pia.